Ndugu zangu katika imani, leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakutana tena ndani ya mwezi wa Shaaban tukiwa tumebakiwa na siku 6 au siku 5 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tangu darsa lilipokuwa limeanza katika Masjidul Aqsa hapa msikiti wa Makonde, ilikuwa ni tarehe 2 Shaaban mwaka 1446 Hijiria. Leo tunakwenda katika hatua ya mwisho kufunga darasa letu hili ambalo limeandaliwa na kupangwa na uongozi wa msikiti wa Aqsa au Makonde. Mwenyezi Mungu aweke katika mizani yao na ajalie katika afya zao na awape vizazi vyema vitakavyokuja kufanya kazi kama hizi. Na Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao waliotangulia katika uongozi huu walisimamia kazi hii, Mwenyezi Mungu aweke katika mizani yao. Ndugu zangu, ninafunga darasa hili kwa kukumbushana mambo ambayo yafuatayo. Kwanza, Ramadhani imekaribia. Nitakachokigusa hapa, tujitahidi katika mwezi wa Ramadhani, sadaqatu fi Ramadhan, kutoa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama ndivyo alivyotufundisha. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan min arrihi almursala, Mtume alikuwa ni mkarimu sana wa kutoa na alikuwa anafanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika ukarimu wake aliyokuwa nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ule ukarimu wake masahaba wanasema minarrihi almursala, kuliko hata upepo ule unaopelekwa. Kwa hiyo alikuwa ni mkarimu sana. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kuwa wakarimu kwa kila mtu ambacho alichojaliwa, kila mtu alichojaliwa aweze kufanya, kwa sababu kila mtu ataondoka na yake na atakwenda kukaa peponi peke yake, atakutana na watu wengine. Lakini hatua ya kwanza watu wanaanza maisha ya kaburi, ambapo mtu atakaa peke yake na matendo yake yale ndiyo yatakayomfaa yeye kama yeye. Sasa hadithi ya kwanza anaisimulia Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi al-Makki radhiyallahu anhuma. Sikilizeni ndugu zangu, Mtume anasema, isikilizeni hadithi. Inna ahabba al-a'mali ila Allah, hakika matendo yanayopendeza kwa Mwenyezi Mungu, katika matendo ambayo Mungu anayapenda Muislamu akiyafanya, mwanamume mwanamke, sururun ni furaha, sururun furaha, bashasha, tabasamu, tudkhiluhu, wewe Muislamu unayoipeleka, unayoiingiza, unayompelekea ala mu'min, mu'min mwenzio. Yani ukimfanya Muislamu mwenzio akawa na furaha, akawa na furaha kwa kile utakachomfanyia kizuri, anajisikia anasema, ah, kama sio huyu wallahi nilikuwa nimeadhirika, kama sio huyu dada wallahi nilikuwa nimeadhirika, kama sio huyu kaka wallahi nilikuwa nimeadhirika. Mtume anasema ni katika matendo mema. Sasa Mtume akasema hii furaha yenyewe unaingiza, takshifu anhu kurban, inamuondolea matatizo aliyokuwa nayo. Alikuwa na tatizo, lakini wewe umepata habari, kakwambia ama hakukwambia, umeamua kutoa tu sadaka ukampa. Anasema la, wallahi huyu mtu kama ametumwa na malaika kuja kwangu. Watu huwa tunasema namna hii tunapokuwa tumebanwa na mambo mazito. Mtume akasema au taqdi anhu dainan, ama unamlipia deni lake. Alikuwa na deni, lakini kuna kitu wewe umempa. Au tatrudu anhu ju'an, ama unamfukuzia njaa. Lile jambo ulilomfanyia linaifukuza njaa, kwa sababu mbabe wa njaa ni hela. Pahala penye hela njaa haikai. Kweli si kweli?
Njaa hakai pahala penye njaa, ikiingia pesa basi inabakia ni furaha tu, inabakia ni furaha. Na inawezekana hata mambo mengine unamkuta mtu anayasahau, asema hebu niache kwanza hapa, roho yangu imefurahi vipi? Huyu mtu Allahu akbar. Hadithi hii ameipokea Imam Al-Baihaqi rahimahullah. Hadithi hiyo ya kwanza. Hadithi ya pili, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama dunya li arbaa, dunia ipo kwa sababu ya watu wanne. Wa kwanza li arba'atu nafar, kwa makundi manne. Kundi la kwanza, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, kuna mja ambaye Allah amempa hela, riziki, Allah amempa kipato, wa ilman, na amempa elimu. Na inawezekana hana elimu ya kusoma hivyo kama ya dini, lakini anajitambua kwamba mali hii niliyoipewa niifanyie kazi gani. Sasa hii mali huyu mja, fahuwa, huyu mja yattaqi fihi rabba, anamuogopa katika mali hii Mola wake, wayasilu fihi rahima, anaunga udugu wake, anaangalia anti yangu yuko wapi, nyanya yangu au bibi yangu yuko wapi, anko wangu yuko wapi, baba mdogo, mjomba, mamangu mzazi, baba mzazi. Anaangalia na ukweni kwake, yasilu fihi rahima, kwa sababu ya pesa yake. Sasa chukua mwezi wa Ramadhani, ni mtu mwenye uwezo, ameshaangalia familia yake, hapa amewapia hivi, hapa amefanya hivi. Yani mwezi ule mzima wa Ramadhani anatajwa yeye na wanafamilia kwamba Mungu wewe tuwekee huyu mtu, Mungu tuwekee huyu mtu. Malaika wanaitikia amin. Allah anawauliza, mbona mnaitikia amin? Sema ya Rabbi, kuna mja wako amewafanyia waja wenzake jambo jema. Allah anasema nalijua, ndio maana anaitikia amin. Allah anasema amin. Subhanallah. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqa, huyu bwana amepewa hii pesa, lakini anajua katika ile pesa kuna haki. Sawa. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, katika mali zao watu wanazopewa kuna haki ya mtu ambaye sail anakuomba kabisa, ambia bwana mzee wa maokoto, bwana mimi leo sina kitu, naomba unistiri mwenzako, leo hapo unaponiona ni zamu yangu ya kununua umeme, nyumba za kupanga hizi, sina maji nyumbani, sina chakula, na kuomba. Bana, hali yenyewe ni ngumu, lakini tutastiriana ndugu yangu, chukua hiki hapa. Sawa. Sasa akasema fahadha, huyu mja mwenye sifa hizi, bi afdalil manazil, atakuwa katika daraja ya juu VIP kule akhera. Allah atujalie katika hao. Hadithi ipo katika Sunan Tirmidhi, kitabu Zuhd, babu ma jaa mithlu dunya mithlu arba'ati nafar, hadithi 2326. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho ndugu zangu kwamba mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, thawabu hizi tusiziache, tusiziache. Na wale ambao tuna rafiki zetu wenye uwezo wana nafasi, basi tuwashawishi, mwambie bana, ukijaliwa na kuomba, ukijaliwa, anamjua ana uwezo, lakini anambia ukijaliwa, inshallah kuna watu wawili watatu naomba uwastiri, naomba uwastiri. Sawa, nimelisikia. Anawastiri. Sasa yule ambaye aliyemshawishi yule mtu naye anapata malipo kama yule, addalu ala alkhairi kafailihi. Haya, kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu. Hadithi ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, faida za sadaka. Mtume anasemaje, Sheikh Saad? Mtume anasema as-sadaqa, sadaqa anaitoa Muislamu, tudfiu ghadaba rabbi, inazima hasira ya Mola kwa yule mtoaji. Yani Allah alikuwa ameshakukasirikia, kuna jambo umelifanya, unatoa ghafla sadaqa, Allah anakuacha, hakukasiriki tena. Watadfau anhu mitata su, sadaqa inaondoa vifo vya ghafla kwa wale watoaji ama familia ya mtoaji. Sadaqa. Rawahu Tirmidhi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kutoa sadaqa. Inakuja hadithi ya nne, Abdullah ibn Mas'ud Radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ndugu zangu, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Mtume siku moja aliwauliza masahaba swali hili akiwa hai, na mimi naliuliza swali hili kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwauliza masahaba wake, na sisi tupo katika msikiti huu wa Aqsa, msikiti wa Makonde hapa Kariakoo. Leo mwezi wa Shabani tarehe 23 1446, tarehe 22 mwezi wa pili 2025. Mtume aliwauliza, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda sana? Nani anapenda mali yake ya mrithi wake? Masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu sisi masahaba, illa maluhu, isipokuwa mali yake, ahabbu ilaihi, anaipenda. Kuna mtu asiyopenda pesa yake? Na hakuna. Bana tafadhali, gari yangu hiyo bana, nyumba hiyo bana, tafadhali bana, simu yangu hiyo, kazi zangu hizo bana, au sio shekhe? Bana nimekuwazima bana, lakini chonde chonde bana. Masahaba akamwambia kila mmoja anapenda mali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna malahu, hakika muislam mwana mali yake mtu ma ni ile ambayo qaddama, ameitoa katika njia za kheri, hiyo ndio mali yake, ndio mali yake. Ndugu zangu, leo nimeingia hapa kabla ya adhana, hili zulia mimi nilidhani ni jipya kwa haraka haraka, basi ndio akaja mzee wangu pale akaniambia limefuliwa jana, limepigwa deki kwa mashine. Sasa liangalie tulivyokuwa tunaliona jana na majuzi, limepigwa deki, lakini juu kuna zulia jipya nimeoneshwa jipya. Yani watu wanaamua kumwambia Allah, Allah lazima unipeleke peponi, si ndio? Lazima niende peponi nikakae na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke naye anamwambia ya Allah, nataka nikae na Rasulullah na Bibi Khadija radhiyallahu anha. Sasa unaweza ukauliza hela iliyotumika kulifua ili zulia shilingi ngapi? Wanalijua wenyewe uongozi wa msikiti, lakini kuna zulia hapa juu, gharama yake ni kubwa. Unaweza kwenda kununua kiwanja Kigamboni, na ukienda huku nje kabisa unanunua kiwanja na unaanza msingi, lakini watu wanamwambia ya Rabbi, chukua, ili sisi waja tutakapokuja kuswali tunaswali sehemu tahara. Inawezekana haya tumeyaona leo, labda kuna mengine yanakuja. Sasa Waislamu wenzangu, kupitia haya ningewaomba sisi tunaoswali tuwe wasafi msikitini, tuwe wasafi. Usiingie na viatu vyenye mchanga mchanga, tafuta mfuko. Angalia zulia lilivyokuwa safi, liko safi, limefuliwa kama nguo, yani limepigwa dry cleaner, sawa. Sasa ina maana hii ni sadaka, hii ni sadaka. Sasa hii ni mali ambayo mtu amesha, huyu ambaye aliyetoa mali ama hawa ambao waliotoa mali, hawa warithi haiwahusu kabisa. Huko ilishaandikwa kwamba mwenye mali mwenyewe huyo huko. Mtume akasema fa inna malahu ma qaddama, hakika mtu mali yake ni ile aliyoitoa, wa mala warithihi, na mali ya warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoichelewesha. Umebana, panatolewa jambo la khairi hutoi, panahitajika sadaka hutoi, hiyo mali ni ya warithi wako. Rawahu al-Bukhari fi kitabi ar-Riqaq, babu ma qaddama min mali warithihi fahuwa lahu, hadithi ya 221. Ndugu zangu, hadithi inayofuatia ya tano, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min muslimin, ikiwa muislamu yoyote, kasa musliman thauban, atamnunulia muislamu mwenzake nguo. Ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, mwanamume mwanamke, kasa yani kasahu thawb, amemvisha nguo, illa kana fi hifdhillah, Yule aliyemnunulia mwenzake nguo anakuwa chini ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu, maadama minhu alaihi khirqa, kwa muda ambao ile nguo hata kama imebakia imechanika chanika, bado yupo chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguo, tuwanunulie nguo. Inawezekana unampa pesa mtu, unatarajia wewe atanunua nguo, lakini ana shida yake nyingine. Wewe umeshatoa sadaka. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, tunakulisheni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, natoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huwa tunaona hapa msikiti wa Aqsa hapa Makonde, inapofika Ramadhani time kama hii, mimi ninakuwa niko kwenye darasa ya tafsiri, huwa inaingia makatoni ya maji, naingia maji, sijui juisi, kuna vitu vingine unavikuta hapo nje, kuna mikate, lakini bado kuna mtu mwingine anafanya timing hapo, yeye ameshapanga leo nitawalisha watu tende ya 2000 2000, ndio uwezo wake. Mwingine ameshapanga jambo fulani, mwingine ameshapanga jambo fulani. Sadaka ndugu zangu, kuwalisha watu. Jana nilikuwa na darsa msikiti wa Mwenye Mkuu, lakini nilikuwa Zanzibar jana, hapa sehemu moja inaitwa Bububu, nilikuwa nimealikwa, kulikuwa kuna kongamano la kuikaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan katika shule ya jina la Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Basi nimekwenda pale, mimi nilikuwa kama shekhe nimekaribishwa kutoa muhadhara, akatangulia shekhe mmoja, akatangulia mimi kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa nirudi. Basi likawa limeanzishwa jana jambo la kuchangia Redio Nuru ile ya Zanzibar, la ilaha illa Allah. Ikabidi akina mama na akina baba yatokee mapambano ya sadaka. Palikuwa patamu hapo Sheikh Saad, la ilaha illa Allah. Akina mama wanatisha, wanatisha. Mwaka jana nilialikwa kwenye Redio Nuru sehemu moja inaitwa Mtoni Kidatu, ushafika Masjidu Sahaba, kuna msikiti unaitwa Masjidu Sahaba na ndipo ipo studio pale ya Radio Nuru. Mwaka jana nilialikwa mwezi wa 10, yakatokea mapambano, mashindano. Kumbe akina baba na akina mama waisha pambana kwenye redio, kesho tutaoneshana Bibi Khadija ni nani, na wanamume wanasema kesho tutaoneshana. Sasa tumekwenda, nilirudi na chombo cha mwisho, kwa hiyo nilichelewa kurudi. Basi imepitishwa mchango, la ilaha illa Allah. Akina mama akina baba wametoa 600,000 na karibu na 50,000 au na kitu hivi, ukiacha zile ambazo zilitoka kwenye redio. Lakini akina mama pale pale live wakapiga 3,500,000. La ilaha illa Allah. Akina mama, shughuli ilikuwa kubwa, furaha ilijaa. Sasa jana tena akina mama wamechukua ubingwa tena wa sadaka. Jana akina baba 134,000 akina baba jana, akina mama wakapiga 1,330,000. La ilaha illa Allah. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Angalia watu wanavyoshindana katika mambo ya khairat. Sasa chukua zulia kama hili. Mimi nina wasiwasi kuna mtu mwingine Sheikh Saad huenda yupo njiani anajipanga, kuna kitu atakifanya hapa msikitini kwa ajili ya Uislamu na kuna kitu atakifanya kwa ajili ya msikiti. Usishangae anaweza akaja mtu akasema bana, mimi nafunga AC. Sawa, wakati wa sala zinaachiwa, watu wanaswali kwa utulivu kabisa. Baada ya swala na baadia zinazimwa kama misikiti mingine. Sawa. Sasa mtu ambaye anaweka AC msikitini, watu wanaswali, mtu unaswali kwa utulivu na unyenyekevu. Sheikh, umeshawahi kwenda kuswali msikiti wa Maamur? Maamur, eh? Swala tano zote ni full AC. Ukienda msikiti wa Kitumbini siku ya Ijumaa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah amrehemu Sheikh Sharif Junaid, amrehemu Sheikh Sharif Junaid. La ilaha illa Allah. Hatari Sheikh, hatari. Ukienda msikiti wa Ibadi, hatari. Sasa kuna watu wameamua, ukija Mtoro hapa, Allahu akbar, msikiti wa Mtoro juu kule kuna ile midude mifeni kama kabati ipo minane.
Chini ipo minane. Hebu fikiria umeme unaokwenda kiasi gani, lakini kuna kidume kinamwambia ya Rabbi, niko na wewe, chukua hiyo. Man amila saliha falinafsihi wa man asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Kila mtu anajifanyia mambo mema. Sasa tushindane ndugu zangu. Sasa Mtume akasema ukimvisha Muislamu mwenzako unakuwa umeingia katika hayo malipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shikhir radhiyallahu anhu anasema ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimfuata Mtume, nilikwenda kwa Mtume, wa huwa yaqra'u, nikamkuta anasoma alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Amekwenda kwa Mtume huyu sahaba akamkuta Mtume anasoma alhaakumut takathur, mmepumbazwa na wingi wa mali, wingi wa shughuli, wingi wa kazi, hatta zurtumul maqabir, mpaka mtu anajikuta ghafla anaoshwa, anavishwa sanda, kaingia kaburini, anaambiwa leo umekufa, na anaona sasa na anajua amekufa, na kujua kama amekufa mtu ni watu tayari wameshamfukia. Wakati wanaondoka anasikia sauti, yakhfaqu yasma'u khifaqa ni'ali. Mtume anasema anapoondoka watu baada ya kumzika huwa anasikia viatu, anaangalia kulia, anaangalia kushoto, anajua sasa nimekufa. Wanakuja Munkar na Nakir, wanaambia kaa vizuri. Anaulizwa, unamjua huyu mtu? Alikuwa anatajwa tajwa sana duniani sana, haipiti sekunde moja ametajwa. Unamjua? Kama ni mtu mwema, ambaye hebu niacheni kwanza. Anaoneshwa pale kaburini jua linazama, ambia niacheni, sijaswali salatul asr, hebu niacheni. Huyu mtu anakumbuka hajaswali salatul asr, alikuwa ni khamsa salawati. Haya, huyu aliyekufa bila kuswali atakumbuka nini? Niacheni niende uwanja wa Taifa nikaangalie mpira, nikaangalie ligi. Anawaambia malaika kwa ujeuri, hebu niacheni mimi nataka niswali. Wanamwambia utaswali, tuambie huyu mtu. Anaambia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad anatajwa jina lake na mtu aliyekufa kaburini sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kiumbe mwema kulitaja jina lake unasikia raha kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mtume mwenyewe anasema man salla alayya, anayenisalia mimi, qala almalaika, malaika huwa anamwambia kwenye kaburi, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna fulana ibn fulan, Muhammad fulani mtoto wa fulani, salla alayka saa, amekuswalia sasa hivi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Na Mtume akasema man sallama alayya, anayenitolea mimi salamu, radda Allahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu, uhai wangu, hata arudda alayhi salam, mpaka namuitikia salamu. Salamu alayka ya Rasulullah, anaitikia wa alaykum salam, na anamjua kwamba huyu aliyemtolea salamu ni nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana ukienda Maka Alhabib, leo kesho unakwenda Maka, Sheikh Saadi na Alhabib, nenda kautafute msikiti unaitwa Masjidu Shajara, msikiti mti. Ule msikiti upo pale. Ule msikiti, sababu ya kuitwa msikiti mti, siku moja Mtume amekaa kwa huzuni baada ya kuteremshiwa Qur'an, ana upinzani mkubwa. Akateremka Jibril akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, mali araka hazinan, mbona nakuona una huzuni huzuni, kama hujisikii raha. Mtume akamwambia Jibril, undhuru ila haula, waangalie hawa hawataki kuniamini kama mimi ni mtume wa Mungu. Jibril akamwambia Mtume, ala uriyaka aya, nisikuonyeshe alama na wao ionyeshe kwamba wewe ni mtume wa Mungu? Akaambia bala. Kwa nini? Mtume Jibril akamwambia Mtume, udu tilka shajara, uite ule mti. Unaona lile jengo pale, kama lile jengo pale, ule mti uko pale kama pale. Akaambia uite ule mti.
Mtume akamwambia, ayatuha shajara, wewe mti, taali, njoo. Faqtalaat shajara, uling'oka ule mti, bijudhuriha wa uruqiha, uling'oka na mizizi na matawi yake, ukaenda mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamwambia assalamu alayka ya Rasulallah, kwa sauti ya kibinadamu. Mti huo. Mtume akauliza mti, ayatuha shajara, wewe mti, man ana, mimi ni nani? Ule mti ukamwambia anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Wa ana, na mimi mti, ashhadu annaka rasulullah, natoa shahada kuanzia leo wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume alitoka na machozi ya furaha, hasbi hasbi hasbi, inatosha inatosha inatosha. Maana yake ni kwamba kama mti unanijua mimi ni mtume wa Mungu, au wengine achana nao. Sasa pale pana mti umejengwa, pana msikiti umejengwa, haujaandikwa Masjidu Shajara, lakini hiyo ndiyo historia yake. Sasa ule msikiti hapa na pale, kama pale kwenye jengo msikiti upo hapa, pana kijimsikiti kidogo, nao ni msikiti wenye historia. Mtume aliweka bendera wakati wa Fathu Maka katika mwezi wa Ramadhani. Sasa swali linakuja, kwa nini ile msikiti, pana misikiti mitatu na pale pale jirani ukitoka kama hapa na pale kwenye kona pana msikiti, sawa? Ama kama unatoka hapo unakwenda pale Mastakaji kwa jamaa yako pale, sawa? Kuna msikiti unaitwa Masjidul Jinni, pale majini ndipo walipotolea shahada. Walimwambia Mtume, njoo usomee Qur'an, akawasomea Qur'an pale. Ule msikiti upo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja huyu sahaba anamkuta Mtume anasoma alhaakumut takathur, enyi wanadamu imekupumbazeni mali. Angalia hivi sasa kuna watu wanahangaika na maisha, ni Waislamu, lakini mpaka sasa hata sala moja hajawahi kusali. Mwingine yuko ofisini, mwingine yuko ofisini, na mwingine anaambiwa bwana, hapa umekuja kufanya kazi, hapa kuswali baadaye, au sio? Wengine wanabanwa maofisini, sawa, anabanwa kusudi tu. Sasa Mtume amemkuta huyu sahaba amemkuta Mtume anasoma hii aya, akamkuta Mtume anasema maneno haya, ya ibna Adam, ewe mwanadamu. Kila siku mwanadamu anasema mali mali, hela yangu hii, nyumba yangu hii, gari yangu hii, kiwanja changu hiki, akaunti yangu hii, haya yote yangu hii. Wahalaka ya ibna Adam min dunyaka, hivi mwanadamu kipi unachokimiliki katika dunia yako? Illa ma akalta fa afnaita, ni kile ulichokula ukakimaliza. Kula mandi utakavyojua mandi, kula mandi, kula biriani. Baada ya biriani inafuatia ni nini? Sikwenda kushusha mzigo, sawa? Na huyu aliyekula muogo na viazi, si anashusha mzigo kama ule kula mandi ya nini? Mtume akasema au labista, au ni nguo nzuri umeinunua ya kifahari, fa ablaita, ukaichafua kwa sababu umevaa muda mwingi. Mtume akasema au tasaddaqta, ama umetoa sadaqa, fa amdhaita, ukawa umemalizana na Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim. Hapa ndugu zangu, tunapata fundisho kwamba mwanadamu asijivunie chochote, kile anachojivunia ni kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitoa. Kwa hiyo tujitahidi tuhakikishe tunafanya mambo mema, mambo ya khairati. Hiyo ni hadithi katika Sahih Muslim. Hadithi ya saba, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi mtu anapotoa sadaka nini kinachotokea kwa malaika? Unatoa sadaka, sadaka, umetoa sadaka, malaika wanafanya kazi gani? Kila mmoja aangalie, ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anasimulia Abdullah Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema ma min yaumin, hakuna siku yoyote, yusbihu alibadu fi, wanayoamkia waja, yani kila siku jua linapopambazuka asubuhi, illa malakani yanzilani, kila siku asubuhi kuna malaika wawili wanashuka, kila siku yanzilani, wanashuka malaika wawili. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja katika wale malaika anasema, Allahumma, ewe Allah, mimi malaika wako ninakuomba, a'ti munfiqan khalafa, mpe yule anayetoa sadaka, mpe badala ya sadaka. Malaika anaomba dua hiyo, amin.
Dua inaombwa na malaika, itaitikiwa na nani hapo? Moja kwa moja mpaka kwa Allah. Wayaqulu al-akhar, na malaika mwingine anaomba dua, Allahumma, ewe Allah, mimi malaika wako ninakuomba, a'ti mumsikan talafa, mpe yule ambaye mwenye uwezo wa kutoa sadaka na hatoi, mpe hasara katika maisha yake. Anaona mambo yake yanakwenda vizuri, lakini nini? Hakuna chochote anachokifaidi. Rawahu al-Bukhari fi kitab az-zaka babu qawlihi ta'ala fa amma man a'ta wattaqa, hadithi ya 241, wa Muslim fi kitab az-zakati aidan babu fi al-munfiq wal mumsik, hadithi ya 1010. Hapa tunapata fundisho ndugu zangu kwamba leo tunaagana ili tuanze kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani. Je, faida gani tunaondoka nayo hapa katika msikiti huu wa Makonde? Lakini ndugu zangu, kesho ni Jumatatu. Kesho ni Jumatatu. Tunafanya nini ndugu zangu? Tunafanya nini? Tumebakiwa na Jumatatu moja tu kuingia Ramadhani, na tumebakiwa na Ijumaa moja tu ya wiki ijayo kuingia Ramadhani. Sasa kesho ni Jumatatu kupitia Mahasin TV na mnaniona hapa. Kesho tunafanya nini? Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema tu'radu al-a'malu an rasulina, anasimulia kutoka kwa Mtume, tu'radu al-a'malu yawma al-ithnaini wal khamis, yanakabidhiwa matendo ya wanadamu yauma al-ithnaini, siku ya Jumatatu, kesho mafaili yetu yanakabidhiwa, wal khamis, na alhamisi ijayo ya mwisho kabla ya Ramadhani. Mtume akasema fa uhibbu an yu'radu amali, napenda mafaili yangu, matendo yangu yakabidhiwe, wa ana saimun, hali ya kuwa nimefunga. Rawahu Muslim, rawahu Tirmidhi fi kitab as-siyam babu ma jaa fi sawm al-ithnain wal khamis, hadithi ya 747, wa Muslim fi kitab al-birr babu an-nahyi anil fahsha'i wat tahajur, hadithi ya 2565. Tunapata fundisho ndugu zangu kwamba kesho tuombane radhi, tuombane radhi ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda katika hadithi ya mwisho tuweze kufunga darasa letu kwa siku ya leo, na tutakutana tena insha Allah katika darasa litakalofuatia. Hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, tunaingia katika mwezi wa Ramadhani ndugu zangu. Mtume anasema tu'radu al-a'malu fi kulli ithnaini wa khamisin, matendo ya wanadamu yanakabidhiwa kila Jumatatu na Alhamis. Fayaghfiru Allahu likulli mri'in la yushriku billahi shay'a, Allah anamfutia madhambi mtu ambaye asimshirikisha Allah. Kesho nafutiwa madhambi. Illa mra'an, isipokuwa mtu, sikiliza, ima ni mimi ama wewe, kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ilikuwa kati yake yeye na ndugu yake kuna bifu, kuna chuki, kuna ugomvi, hawasemezani. Sasa wale malaika wanakabidhi yale mafaili kwa Allah, wamesimama mbele ya Allah wanakabidhi. Fayaqul, Allah anawaambia wale malaika, utruku hadhaini, mafaili haya mawili ya huyu na huyu yaacheni kwanza, hata yastaliha, mpaka watakapopatana. Rawahu Muslim fi kitabi albirri wassila babu nahyi an shahnai watahajur, hadithi ya 2565. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho kwamba tumalizane. Ramadhani imeingia, kesho Jumatatu, tumalizane ndugu zangu, tumalizane, tumalizane Ramadhani hiyo, tumalizane, tumalizane ndugu zangu, Ramadhani hiyo inaingia, tuombane radhi, tusemezane ndugu na marafiki, jamaa. Mama analia machozi, Sheikh Saad mchana wa leo analia, watoto wake wao kwa wao hawapendani, na mama mwenyewe naye wanamdharau.
Na baba wanamdharau. Tumalizane ndugu zangu, dunia hii ni ya muda mfupi. Mimi ninakuchukia wewe, itakuwaje? Mimi ninafurahia misukosuko yako, unakuwa na misiba, umeharibikiwa mambo yako. Sema ngoja tu, bado Mungu atamuonyesha. Hana adabu yule, ngoja Mungu amtie adabu. Unafurahia ya mwenzio wewe vipi? Unafurahia ya mwenzio wewe vipi? Ndugu zangu, tuombane radhi, tuombane radhi, madada, mawifi na mawifi, mashosti kwa mashosti, maanti kwa maanti, mahalo mahalo na mahalo, watoto na mahalo zao, watoto kwa baba zao wakubwa na wadogo, watoto kwa baba zao wazazi, mama mzazi. Baba ni baba tu, hata kama utasikia kama baba ni jambazi mkabaji, lakini bado ni baba, bado ni baba. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, hayo ya kwake hayakuhusu, lakini huyo ni babako, huyo ni mamako. Na baba umefuatwa na watoto wanakuomba radhi, wanakuomba radhi, mama utusamehe, baba haturudii tena, tunakuomba radhi. Na inawezekana wanapitia kwa rafiki zako, basi sema yamekwisha mwanangu, yamekwisha, yamekwisha. Tumuombe radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tunaishia hapa, insha Allah tunafunga darsa letu la mwezi wa Shaaban ili kutoa nafasi ya siku 4, 5, 6 kwa ajili ya Ramadhan. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah tutakutana tena katika darasa la tafsiri ya Qur'an hapa hapa kila baada ya asri kwa siku zote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhan, Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya Ramadhan, atujalie tuifunge Ramadhan, atupe afya njema. Allah awajalie wale wenzetu wana afya tete, Allah awape afya njema waweze kufunga mwezi wa Ramadhan. Allah tunakuomba, kuna watoto ni wagonjwa, wape afya njema. Kuna watu wazima ni wagonjwa, wape afya njema. Kuna akina mama ni wagonjwa, wape afya njema. Kuna akina baba ni wagonjwa, wape afya njema. Kuna mashehe wenzetu, walimu wa Qur'ani, maimamu, waadhini na wengine wafanyakazi wa misikiti, ya Rabbi, wana shida mbalimbali, wana dhiki mbalimbali, wengine ni wagonjwa, hawana msaada wa aina yote. Ya Rabbi, tunakuomba wape afya njema ya Rabbil Alamin. Tunakuomba amani na baraka katika nchi yetu. Tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu. Tunakuomba kheri na baraka katika nchi yetu. Tunakuomba ya Rabbi utupe neema hii ya utulivu na amani katika nchi yetu, kama ulivyoamua Tanzania kuipa neema ya utulivu, kama ulivyoamua kuipa Tanzania neema ya amani na utulivu, ya Rabbul Alamin, neema hii idumishe katika nchi yetu ya Rabbul Alamin, na uwape taufiki viongozi wetu wa nchi yetu wakiongoza na Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Allah awape afya njema wao pamoja na timu ya mawaziri wake, timu ya watu wa usalama wake, timu ya madaktari wake na timu ya vikundi vyote, waweze kusimamia nchi hii katika amani, nchi yenye baraka, nchi yenye utulivu ya Rabbul Alamin, ya Rabbul Alamin. Na kazi hii na mimi ninaifanya, ipeleke katika mizani ya wazazi wangu na uipeleke katika mizani ya walimu wangu ambao wameshakwenda akhera na walioko hai, Allah waongezee umri, akiwemo muadhini wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Dr. Umar Hassan Kamal, ambaye mpaka leo adhuhuri ya tarehe 28 mwezi huu yeye ndiye atakayekuwa muadhin kulingana na ratiba. Allah ampe afya njema, Allah ampe afya njema, amuongezee umri mwalimu wangu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.